Kwa Wakenya ambao imekuwa bora simu na wala sio simu bora, kubisha hodi kwa tarehe 1 mwezi Oktoba kutakaribisha kusitishwa kwa mawasiliano kupitia simu hizo gushi. Kampuni za rununu zinasubiri kwa hamu kutekeleza agizo hilo kutoka kwa Tume ya Mawasiliano nchini CCK. Ni hatua ambayo itawaondoa watu milioni 2.5 wanaotumia simu gushi kutoka kwenye mitandao ya mawasiliano.
We have the list, people have verified. We know every single device that is a counterfeit in accordance to the criteria, and we'll go switching them off in batches.
The people who are going to be affected most in this purge that we are going to make are the middle class, because these are the people who are rushing on to buy phones with several functionalities, but they cannot want to part with sufficient money to buy the genuine ones.
Aidha, inamaanisha kuwa itakuwa vigumu kuendeleza mawasiliano kwa kutumia simu gushi, kwani kampuni hizo zimesema zitabadilishana orodha ya nambari za simu zitakazoathirika na shughuli hiyo.
Blacklisted on the EIR, it means you will not even recognize a Safaricom signal on your phone, and you basically will not be able to use that device. So you will have to remove your SIM card and put it onto a device that is genuine.
Katika kile kinachoonekana kama hatua ya kuwafariji wanaomiliki simu gushi nchini, kampuni kadhaa zimeanzisha mpango ambapo watu wanaomiliki simu gushi na zile kuukuu wanaweza kurudisha simu hizo na kupata nyingine kwa bei iliyopungua. Kampuni za rununu za Nokia na Samsung kwa mfano zimeshirikiana na kampuni zinazotengeza bidhaa kutokana na taka kudhibiti viwango vya takataka vitakavyoongezewa na simu hizo.
About 14% of Kenyan consumers actually know that a mobile device is recyclable, and only about 2% are actually recycling.
Basi endapo unataka kujua iwapo simu yako ni gushi au la, itabidi ubonyeze nyota alama ya reli 06 alama ya reli. Kisha simu halali inastahili kukuandikia nambari yake ya usajili. Lakini iwapo simu yako haitatoa matokeo kulingana na matarajio, basi ole wako, utakuwa mmoja wa wale watakaokatiziwa mawasiliano. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.